Baada ya treni waliokuwa wanasafiria kushindwa kuvuka daraja, ilibidi Chiku, Katope na Bambo kuvuka ziwa kwa mtumbwi ili kuendelea na safari yao. Lakini Tembe aliogopa sana maji, akaamua kutumia usafiri mwingine. Sijui atafika lini.
Nyie ndo akina Chiku, Bambo na Katope?
Ndiyo.
Shangazi ananiambia nije kuwapokea. Mimi naitwa Lina. Twendeni tukamwone mama na mdogo wangu afu twende nyumbani.
Sawa.
Takataka za plastiki, tunakusanya taka za plastiki, leteni taka za plastiki.
Hiyo sauti kama vile naijua. Hivi huyu anakusanya taka ni nani?
Mzee Safisha. Shikamoo mama, hawa ndio wageni wa shangazi.
Shikamoo.
Marahaba wanangu, tupo hapa na mdogo wake Lina na rafiki yake Kepa.
Pole kwa kuumwa. Anaumwa nini?
Hapa kwetu kuna tatizo kubwa sana la plastiki. Watu wanaotumia na kuitupa ovyo, ikawa inaathiri vitu tunavyokunywa na kuingia kwenye vyakula tunavyokula. Watu walikuwa wanatumia mifuko ya plastiki hadi kuwasha majiko na kufunika vyakula, na watoto ndio wanaathirika kirahisi zaidi na sumu hizo zinazotengenezwa na plastiki.
Tunawezaje kuwafanya watu waache kutumia ovyo na kutupa taka za plastiki?
Inawezekana kweli.
Kwenye safari yetu hii tumejifunza kwamba taka ni mali.
Sema kweli.
Ndiyo, ni kweli.
Kila aina ya taka inaweza kutumika kutengeneza kitu kingine cha thamani.
Chiku, Katope na Bambo
Walipata wazo.
Tuanze kwa kuokota takataka zote za plastiki, halafu tubandike matangazo ya kuambia watu wasitupe takataka ovyo. Miaka 400 hadi 1000, takataka za plastiki haziozi.
walimaliza usiku sana na walirudi nyumbani hoi, wakiwa na furaha kubwa ya kujua wamefanya kitu cha maana cha kuisaidia jamii. Lakini kulikuwa na mtu ambaye hakupendezwa kabisa na kazi ambayo watoto hao walifanya. Kesho yake waliamka na wazo moja tu la kwenda kucheza na watoto. Du, hizi taka zimetoka wapi tena?
Taka taka za plastiki, tunakusanya taka za plastiki.
Watoto wakaitisha tena mkutano mwingine ili kupanga kumkamata mtu aliyekuwa anachafua na kutupa taka ovyo. Usiku huo wakamsubiri huyo mchafuzi mkubwa wa mazingira.
Nenda.
Nini hiyo?
Tumemkamata! Sasa ni kujua ni nani huyu ambaye anatuchafulia mazingira. Ha, Mzee Bepa.
Nyinyi watoto, nimetoka kijijini kwa sababu yenu. Mnanifuata hadi huku.
Mzee Bepa, bado unaendelea kutupa takataka ovyo?
Sasa nifanyeje? Hii ndio kazi yangu. Takataka za plastiki ziko nyingi na zimeenea kila sehemu.
Lakini unaenda tu kuzimwaga dampo, halafu zinapeperuka na kuharibu afya zetu, hasa za watoto.
Nyinyi watoto waongo, afya ya nani imeharibiwa? Na nikitoka humu mtanikoma. We, rudisha funguo yangu.
Katope, kimbia!
Wewe.
Kuna nini huku? Mbona kelele?
Hivi dokta, sababu ya kuumwa watoto ni nini?
Wengi wao ni kutokana na hali ya mazingira na vyakula wanavyokula. Utupaji ovyo wa taka hasa za plastiki zinaathiri sana mazingira yetu na vyakula vyetu.
Hata mwanangu Kepa sababu ya kuumwa ni hiyo?
Ndiyo mzee Bepa.
Ah, nimemsababishia mwanangu kuumwa mwenyewe.
Tutamtibu, atapona, lakini inabidi uache hiyo biashara yako.
Ah, sasa nitafanya kazi gani? Maana matibabu yanahitaji hela.
Usijali mzee Bepa, sisi tuna wazo la biashara gani unaweza kufanya.
Usitupe tupe tu, tupe tupe tu.
Kuanzia siku hiyo mzee Bepa akawa anakusanya taka za plastiki na kutengeneza vitu vingi vingi zaidi, na vikawa vinaendelea kumletea hela.
Oya, washikaji vipi? Nimekosa nini?
Je, unajua kuwa chupa za plastiki zinachukua zaidi ya miaka 400 kuoza na mifuko ya plastiki inaweza kuchukua zaidi ya miaka 1000 kuoza? Tusitumie ovyo plastiki na kutupa ovyo taka za plastiki. Zina athari kubwa sana kwa afya, kwani zina kemikali mbalimbali ambazo ni sumu kwa binadamu.
Tukitaka kuwa na dunia safi na salama, inabidi tuchukue hatua zifuatazo. Moja, tupunguze takataka tunazotupa kwa kupunguza kununua au kutumia vitu visivyo na ulazima na ambavyo hutumika mara moja tu na kutupwa. Kwa mfano, mirija, pia vijiko vya plastiki. Mbili, tutumie tena vitu tunavyonunua, tusivitumie mara moja tu na kuvitupa. Mfano, kutengeneza chombo cha kumwagilia bustani, kikapu cha kubebea vitu, kizoleo au sehemu ya kuwekea kalamu na vifaa vingine vya shule. Ni ubunifu wako tu. Na mwisho, turejeleze, yaani tukusanye vitu ambavyo tayari tumeshavitumia na kuvitumia tena na tuvipeleke sehemu husika vikatengenezwe upya. Kwa hiyo, ili kutokomeza tatizo la takataka na uchafu nchini kwetu na kulinda afya zetu, tufanyeje? Tupunguze matumizi, tutumie vitu tena, turejeleze. Tufanyeje? Tupunguze matumizi, tutumie vitu tena, turejeleze. Siwasikii.
Tupunguze matumizi, tutumie tena, turejeleze.
Sawa kabisa. Basi usikose kujiunga nasi tena kwenye visa vijavyo vya Chiku na Katope.